Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal iman, kisa kinahadithiwa kwa kijana mmoja ambaye alikuwa ameacha kusali wala hafanyi maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambayo kaamrishwa. Alitoka siku moja na gari yake akawa anatembea katika barabara spidi. Kufika katika sehemu akajigonga na mti, kujigonga na mti, gari ikabiruka. Kubiruka, watu wakawa wameizongea ile gari. Kuizongea, mmoja katika watu akaamua aende katika ile gari kwa sababu ya mziki ambao aliuweka yule mtu, ilikuwa redio ile inatoa sauti kubwa sana. Akaenda akataka kuizima, lakini kila akiizima haizimiki redio ile. Kwa hiyo mmoja katika watu akachukua jiwe akaenda akaivunja redio ile. Baada ya kuivunja kanyamaza. Anasema kuwa wakaenda kwa yule mtu, amana alikuwa yupo katika sakaratul maut. Walipoenda kwa yule mtu akawa wanamkaririsha neno ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini kijana yule alishindwa kulisema neno lile, alikataa. Baada ya muda kidogo, ikiwa roho inaendelea kutoka, basi ghafla ikasikilikana sauti ya ile mziki ambao uliozimwa katika redio ile katika gari unalia katika mfuko wake. Yani Mwenyezi Mungu amejalia ule mziki ndio sauti yake ya mwisho kuisikia. Akawa anaisikia ina, roho inatoka na ile sauti ya mziki ambao kauweka inalia. Kwa hiyo amekufa mtu yule katika kalima, au amekufa mtu yule si katika kalima ya la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kuacha kusikiliza miziki, kwani miziki ni katika mlango ya sheitani, na sheitani amemwahidi Mwenyezi Mungu kuwa atawapotosha watu, na akawapambia na akawajalia mtu hawezi kukaa isipokuwa lazima asikilize muziki. Kwa hiyo jitahidini, kwani huwezi kujua wapi Mwenyezi Mungu akuandikia kifo chako. Inawezekana ukasema leo tunasikiliza mziki, basi ikawa ndio sababu yako ya mwisho, au ndio sababu ya mwisho wewe kuwa ndiyo kifo chako hicho wakati unasikiliza mziki. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao wameacha miziki na wenye kusikiliza Qur'ani. Wa bihadha qalil, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.